Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika TV yenu, TV Africa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri katika mambo yetu. Ndugu watazamaji watukufu, katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo yanamkuta mwanadamu, na katika mambo hayo ambayo yanamkuta mwanadamu hakuna njia nyingine yoyote ambayo itamsaidia mwanadamu kuepukana na matatizo ya ulimwengu huu isipokuwa ni kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Watazamaji watukufu, tunawakaribisha katika kipindi hiki ambacho mada yake na maudhui yake itakuwa ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake mtukufu ambaye ni Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal ambaye ni katika miongoni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasia wenyewe umekusanya mambo mengi sana, lakini ukiangalia maneno yake ni machache sana. Hebu tuangalie wasia wenyewe unazungumzia kitu gani, na baadaye tutaona ndani ya wasia huu una faida ngapi na una kheri ngapi. Wasia wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh wakati alipokuwa anamtuma Muadh kwenda Yemen, akamwambia, ya Muadh, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Huu ndio wasia aliotoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa sahaba wake mtukufu ambaye ni Muadh bin Jabal. Na hadithi hii ni hadithi sahihi, imepokewa na maimamu, miongoni mwao ni Ahmad na Tirmidhi, na hadithi hii ameisahihisha Albani rahimahullah. Ndugu watazamaji watukufu, Muadh kwanza ni nani? Muadh ni miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wana ukaribu mkubwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadh katika ukaribu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka. Baada ya kumwambia maneno kama haya, yanaashiria nini ndugu yangu Muislamu? Maneno haya yanaashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko karibu na Muadh pamoja na masahaba wengine, lakini katika wakati huu Mtume mpaka kumwapia Mwenyezi Mungu na kusema wallahi ya Muadh inni la uhibbuka, inaonyesha ni dalili kubwa kwamba Mtume alikuwa anampenda sana Muadh. Na katika sifa za Muadh, Muadh ni katika miongoni mwa watu ambao ni a'lamu umma bil halali wal haram, ni katika watu waliokuwa wakijua mambo ambayo ni ya halali na ya haramu. Hii ilikuwa ni sifa ya Muadh bin Jabal. Na katika sifa nyingine imepokewa Muadh radhiallahu anhu kwamba yeye alikuwa akifanana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa akisema, kana Muadh, inna Muadhan kana umma, hakika Muadh alikuwa yeye mtu mmoja ni sawasawa na umma. Qanitan lillahi, alikuwa ni mwenye kumnyenyekea Mola wake. Hanifa, ambaye amejiepusha na ibada nyingine za kishirikina.
Walam yakun minal mushrikin. Hanifan alikuwa ni Muislamu sawa sawa, walam yakun minal mushrikin, na alikuwa sio miongoni mwa washirikina. Tashbihan lahu bi Ibrahim. Hii ni sifa ya kuonyesha Muadh alikuwa akifanana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu watazamaji watukufu, Muadh, hii ndio sifa aliyokuwa nayo Muadh, na ni miongoni mwa masahaba ambao kama mlivyosikia kwamba ni miongoni mwa watu waliokuwa wakijua halali na haramu. Na wasia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa Muadh wakati alipokuwa akimtuma kwenda Yemen. Na hii ni dalili tosha kuonyesha kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa amesimamia au amekuwa kazi yake ni kazi ya dawa au ni mfikishaji wa ujumbe huu wa Uislamu, basi anatakiwa awe ni mtu mwenye ilmu, ni mtu mwenye kufahamu, awe ni mwenye kuelewa kile kitu ambacho anakilingania, awe ni mtu ambaye ameelimika vizuri, ili wale watu ambao watakaowaendea wapate faida zaidi kutokana na yeye. Huyu ndio Muadh ambaye sifa zake ni hizi, na huu ndio wasia ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa sahaba mtukufu ambaye ni Muadh ibn Jabal. Watazamaji watukufu, tukiangalia wasia huu tunakuta ni maneno machache sana, lakini faida yake ni kubwa mno, na hii ni dalili ya kuonyesha miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume katika miujiza aliopewa amepewa jawami'ul kalim. Akizungumza maneno kidogo basi yanakuwa na faida kubwa, yani katika faida ambazo anaweza zikatoka katika maneno yale madogo, basi inawezekana kukatungwa vitabu vikamalizika na ikawa bado maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam hatujaweza kuyapata faida yake, na pengine mtu akapata faida lakini ikawa yani maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam yamekusanya mambo mengi katika maneno yake madogo sallallahu alaihi wasallam. Maneno yenyewe ni haya, tukirudia katika maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anamwambia Muadh, ittaqillaha, ittaqillaha, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mola wako Muadh, tena mche Mola wako popote utakapokuwa. Tunapozungumzia kumcha Mola wetu, ndugu watazamaji, hili neno ni neno moja kubwa sana, kumcha Mola wako. Namna gani hili neno utalitafsiri? Lina maana nyingi sana neno hilo. Wakati utakapokulitafsiri neno hili, basi itachukua wakati, na inshallah kwa kadri tutakavyoweza tutajitahidi kulielezea neno hili la kumcha Mola wetu kadri Mungu atakavyotuwezesha inshallah. Kwanza kabisa tuangalie katika Qur'ani neno hili limetumika vipi. Katika Qur'ani neno takwa limetajwa sana, na miongoni mwa maana iliyotumika katika Qur'ani maana ya takwa mojawapo ni al-khashya. Maana ya takwa iliyotajwa katika Qur'ani ni al-khashya, yani kuogopa. Na dalili ya maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Ai ikhshau, yani mumuogope. Maana ya takwa imetumika hapa kwa maana ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maana zilizokuja katika Qur'ani pia vile vile imekuja kwa maana ya ibada pia. Neno takwa limekuja katika maana ya ibada. Ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ana rabbukum fattaquni, na mimi ndio Mola wenu, fattaquni ay i'budun, niabuduni mimi. Yani Allah anasema mimi ndio Mola wenu na yeye ndio anayetakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo maana ya takwa hapa imekuja kwa maana nini? Ya ibada. Pia vile vile Ukiangalia maana nyingine iliyotumika katika maana ya takwa, utakuta maana yake ni tarku al-isyan, kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani imekuja neno takwa kwa maana ya kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tul buyuta min abwabiha wattaqullaha, mnapoingia majumbani basi ingieni kwa milango yake, ingieni kwa milangoni. Wattaqullaha, na mumuogope Allah, yani msikhalifu hiyo amri ya Allah ya kuingia kwa milangoni. Na pia vile vile, ndugu mtazamaji mtukufu, utakuta katika maneno yaliyotumika ya Qur'ani neno takwa pia ina maana ya tauhidi. Tauhidi kwa maana ya takwa imetajwa ndani ya Qur'ani pale aliposema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, anittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Anittaqullaha, yani mumpokeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tauhidi. Na ikiwa mtu atakufuru, ataacha tauhidi, aingie katika ukafiri au ushirikina, basi fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, Allah yeye ndio mwenye kumiliki mbingu na ardhi, haitamdhuru kitu chochote. Kwa hiyo kwa maana ya tauhidi imekuja maana ya takwa. Ndugu mtazamaji mtukufu, ukiangalia katika Qur'ani pia imekuja maana ya takwa kwa maana ya ikhlas. Takwa imekuja kwa maana ya ikhlas pia vile vile. Hebu tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika hili. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innaha min taqwa alqulub. Innaha min taqwa alqulub, yani maana yake ay min akhlasiha lillahi, yani mtu atakapokuwa atafanya takwa, yani atakapofanya ibada, basi hiyo ibada iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innaha min taqwa alqulub, yani hiyo inatokana na nini? Utakiwa mfanyie ikhlas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai min ikhlasiha lillahi, hiyo ibada utakayoifanya uifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi ya maana ambazo zimethibiti katika Qur'ani kwa neno hili la takwa ambalo lina tafsiri maana nyingi, na miongoni mwa maana hizi ni hizi ambazo tumezitaja, mtazamaji mtukufu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii hadithi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutajaribu kwa uwezo utakaopewa kuangalia yale maneno ya Mtume jinsi yalivyokuwa mazito. Hebu angalia ndugu zangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mambo madogo, alafu yakawa faida yake yanakwenda mpaka dunia inakwisha, bado faida ya maneno haya yanabaki. Yeye hakuwepo wakati wetu, wala maneno ambayo anazungumzia yeye kama vile yeye yupo sasa hivi sallallahu alaihi wasallam. Na utakuta kama kweli sisi tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni kufuata yale maneno yake ili tupate faida ya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu watazamaji watukufu, tuangalie hili neno takwa lina maana gani, kwa sababu lengo kubwa ni kufahamu maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Takwa, wanachuoni wengi wametafsiri maana ya takwa, wengi, tafsiri ziko nyingi sana na zote karibu zinafanana, lakini kuna ile tafsiri ambayo imekamilika au imekusanya maneno kamili ya takwa ni nini. Takwa ambayo imekamilika ni ile ambayo imekusanya mambo yote yale ambayo yanafaa mwanadamu kuyafanya, ambayo anatakiwa kwa lazima ayafanye. Na pia vile vile takwa imekusanya yale mambo yote ambayo mwanadamu amekatazwa kuyaacha, atakiwa ayaache kabisa. Huo ndio ukamilifu wa takwa. Na pia vile vile si haitoshi, pia kuna mambo ambayo ni ya shubuhati, Sio yani umefanya ya halali, alhamdulillah, Allah akubariki, na umejiepusha na mambo ya haramu, alhamdulillah, Allah kuongezee katika hilo. Na pia kuna mambo ya shubuhati pia ujiepushe katika mambo ambayo ni shubuhati, ambayo yako baina, yani kati ya halali na haramu. Kwa yule mtu ambaye anataka uchamungu wake uwe kamili, basi anajiepusha na mambo yale ambayo ni ya shubuha. Na mambo ya shubuhati ni mengi sana ambayo yanaweza kukufanya wewe labda takwa yako ikawa haiko kamili. Miongoni mwa hayo mambo ambayo ni shubuhati ni kama mfano wewe ukaenda mahali labda pabaya, wewe Muislamu mzuri au wewe mtu una heshima zako, ukaenda mahali labda watu wanafanya maasia, wewe hufanyi, lakini ukaenda tu pale ukakaa nao, ukazungumza nao, ukacheka nao, pale mtu atakapopita atakuchukulia kwamba na wewe ni miongoni mwa wale, na pengine maskini wewe hupo kabisa katika fikra hizo, wala hufanyi hayo mambo hayo kabisa, lakini umejiingiza katika mambo ya shubha. Hiyo ndio inaitwa shubha. Na pia vile vile takwa kwa tafsiri yake kamili inaingia pia yani inaingia mambo ambayo yale ambayo yaliyopendekezwa katika sheria. Kuna mambo ambayo ni lazima Muislamu ayafanye, kuna mambo ambayo ni sunna, na kuna mambo ambayo yanapendeza mtu kuyafanya. Yani akiyafanya mambo yale yanamuongezea murua wake, yanamuongezea heshima yake. Basi mtu mcha Mungu ambaye anataka takwa yake ikamilike, basi na mambo haya pia anajikaribisha nayo. Na pia vile vile kuacha mambo ambayo ni ya makuruhu yote. Kuna mambo ambayo ni ya makuruhu, ambayo mambo hayo si haramu, hukatazwi wewe, yani hupati dhambi ukiyafanya, lakini ni kujiepusha. Ukisikia neno ambalo kitu ni makuruhu, ni kile ambacho hakipendezi kufanya. Yani kwa mtu kama wewe mwenye heshima zako, ukionekana unafanya kama kitu kama kile, unakuwa kama mbele za watu hakipendezi kitu kama kile, kama vile kula mbele za watu au kutoa sauti kubwa mbele za watu, kuongea kwa sauti mbele za watu, Basi mambo kama haya yanakuwa ni mambo ambayo ya makuruhu, atakiwa mtu ili takwa yake ikamilike ajiepushe nayo pia vile vile. Na pia vile vile inafikia katika mtu takwa yake ili ikamilike vizuri, anaweza hata akaacha mambo ni ya halali, lakini kwa sheria hayajakatazwa, lakini yeye mwenyewe akaona mimi hata nikiyafanya haya mambo yanaweza kanipelekea mahali ambapo sio pazuri. Kuna vitu ni halali, kuna vitu ambavyo sheria haijapitisha hukumu moja kwa moja kwamba ni haramu. Ni kama mfano sasa hivi leo waangalia mambo ya mpira, Unapoteza muda wako Muislamu wewe, unaangalia mechi za Ulaya, sijui nani huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Yani ni mambo ambayo sawa wewe ukaona ni mambo si haramu, lakini yani ukijiepusha nao ni bora zaidi, kwa sababu Muislamu wewe muda wako ni thamani sana. Katika mambo ambayo yanakukamilishia uchamungu wako ndugu yangu mtazamaji, pia vile vile uelewe kwamba hii takwa ina daraja. Takwa ina daraja. Kuna daraja ya juu, kuna daraja ya katikati na kuna daraja ya chini. Sasa ili wewe daraja yako iwe ni ya juu, hebu jaribu kufuata mambo kama haya. Fanya yale ya halali yote umeamrishwa ya lazima, kama ni swala, ni kufunga na mambo mengine. Alafu pia vile vile epukana na mambo ya haramu yote ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Na pia vile vile jiepushe na mambo ya shubha ambayo hayapendezi kwako wewe, yani yanaweza kukupa sifa mbaya mbele ya jamii. Ukaingia mahali katikati ya wanawake wamekaa, wewe ukaenda ukakaa nao pale, yani unakuwa wewe ni mtu ambaye unajiingiza kwenye shubha moja kwa moja, na inakupelekea kwenye haramu. Shubha mwisho wake na kupelekea kwenye haramu. Kwa hiyo na mambo mengine ambayo hayajakatazwa sheria haijakataza, lakini Ni bora kujiepusha nayo kwa ajili ya kwamba ukahifadhi wewe takwa yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni maana ya takwa kwa ufupi. Na sasa hivi tuelewe kwamba kuna umuhimu sana watu kuwa na takwa. Takwa ni silaha moja kubwa sana kwa ulimwengu tulionao sasa hivi. Kama ndugu yangu mtazamaji, utakuwa wewe hujilazimishi kuwa na takwa, utajikuta uko mahali ambapo ni pabaya sana. Yaani utakuta watu wamefikia kiwango ambapo yani hawajali tena, hawajui tena haramu ni ipi na halali ni ipi. Lakini wewe kama Muislamu au kama unataka salama kwa Mola wako, basi fuata maamrisho ya Mola wako, kuwa jilazimishe kufuata hiki kitu kinaitwa takwa, nayo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hivi sasa tunaangalia ni ipi faida ya takwa. Takwa ina faida nyingi sana. Takwa ina matunda mengi sana. Takwa ukifuatilia ndani ya dunia yako na maisha yako na kuishi kwako, takwa itakuletea faida kubwa sana. Takwa ina faida nyingi sana. Takwa ina matunda mengi sana. Lau mwanadamu atakaa karibu na Mola wake, Muislamu akawa na takwa, basi atakuta maisha yake ni mazuri sana, na utakuta maisha yake hayana hasara kwa sababu ya kuwa na takwa. Na takwa kama tulivyosema, faida yake si hapa duniani tu peke yake, hata huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapokwenda utakuta takwa ina faida nyingi sana. Mtu mwenye kufuata takwa, mtu mwenye kuwa na takwa anasalimika na mambo mengi sana. Na takwa faida yake ni kwamba wewe katika dunia hii utajisikia yani ni mtu ambaye una raha sana. Na inshallah ziko faida nyingi sana katika takwa. Na tunapoanza kuzielezea hizi faida, utakuta faida yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi napenda tuwe karibu na naomba ushirikiano wenu, muwe karibu na mimi ili mupate kupata faida hizi. Ndugu yangu Muislamu, wewe unapoishi hapa duniani, hebu jitahidi sana kuwa karibu na Mola wako. Hebu jitahidi kadiri ya uwezo wako, kwa sababu wewe unavoishi hapa duniani, jiangalie, hebu jipime. Je, uko karibu na Mola wako au uko mbali? Na kama una upungufu na Mola wako, basi hebu jaribu kuwa karibu na Mola wako. Anza sasa hivi, usiseme kesho. Anza sasa hivi kurekebisha upungufu wako ulionao. Anza sasa hivi kurekebisha mambo ambayo wewe kidogo uko mbali na Mola wako, na inshallah kwa uwezo wa Allah basi utaona mafanikio polepole yanakujia. Katika kipindi kinachokuja tutajaribu kuwaelezea hizo faida za takwa ambazo tunapenda kuwaelezea, na inshallah biidhnillahi taala hizo faida ni nyingi sana. Na mimi napenda ndugu yangu kukuombea kila la kheri. Napenda kukutakia kila la kheri katika maisha yako, pamoja na mimi mwenyewe pia sio mkamilifu, lakini tunawakumbusha ndugu zetu na pamoja kujikumbusha na sisi, tunataka tuwe pamoja, tuwe karibu na Mola wetu ili tupate kheri za Mola wetu, ili tupate fadhila za Mola wetu, na Allah atatubadilishia mambo yetu. Na kuombea kila la kheri. Allah akubariki, Allah akujalie mafanikio mema, na akujalie miongoni mwa watu ambao utakuwa karibu na Mola wako.
Na ikiwa una matatizo yoyote au una shida zozote zile, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee. Ndugu mtazamaji mtukufu, kwa kipindi hiki ninakuaga, tutakutana tena katika kipindi kingine ili tuelezeane faida za takwa. Allah akubariki. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.